Fanyia, lakini bado ni ushindi mkubwa. Mungu kanipeleka viwango vingine, kanitenga na watu ambao hawapo real. Hajaandika jina lake. Ni Emmanuel kutoka Moshi. Asante bana kwa kutukumbusha matukio yako. Ili la kwako sasa hili limekukumba wewe mwaka huu 2024. Pole sana bana. Tuambie mwaka 2024 ni taarifa gani kubwa ambayo unaikumbuka ama tukio gani kubwa ambalo limetokea aidha Tanzania, aidha Afrika Mashariki au Afrika nzima pamoja na duniani kwa ujumla. Nini ambacho unakumbuka? Leo sisi tunakumbushana kuhusiana na maandamano ambayo yalitangazwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na yakafanyika katika mikoa kadhaa nchini ikiwemo mkoa wa Dar es Salaam. Maandamano ambayo yalikuwa yanalenga kudai mambo kadhaa wa kadha ikiwemo pia masuala ya tume, masuala pia ya miswada, kutaka kuzuia miswada kadhaa bungeni isipitishwe na mambo mengine kama hayo. Ilikuwa ni mwezi wa 3 mwaka 2024 ndipo mwenyekiti wa Chadema Freeman Aikaeli Mbowe alipotangaza kuitisha maandamano ya chama hicho nchi nzima yakiwa yanafanyika mkoa kwa mkoa kwenye hayo ambayo walikuwa wakiyadai. Walikuwa wakidai nini? Mwenyekiti wa Chadema huyu hapa. Mkoa kwenye hayo. Sawa, tutakuja kumsikiliza mwenyekiti wa Chadema Freeman Aikaeli Mbowe wakati huo mwezi wa 3, ilikuwa ni tarehe 6 kama sijakosea, Machi 2024, akizungumza na waandishi wa habari kuhusu adhma ya chama hicho kufanya maandamano. Tunakumbushana, tunawe pia tukumbushe ya kwako ambao unayakumbuka kwa mwaka huu 2024. Tutakwenda hivi hadi kuhitimisha mwaka huu.
Ndugu waandishi wa habari, viongozi wenzangu wa chama, wanachama wetu mnaonisikiliza ndani ya ukumbi huu na walio nje ya ukumbi huu, ndugu wa Tanzania wenzangu mahali popote mlipo duniani, ndani ya nchi na nje ya nchi, ambao mnaendelea kutusikiliza kupitia vyombo mbalimbali vya habari, asalamu alaykum. Kwa niaba ya chama chetu cha Demokrasia na Maendeleo, nitasoma kwenu azimio la Mtwara.
Tunakuletea.
Sawa, hiyo ilikuwa ni azimio la Mtwara na ndipo walipotoa maazimio ya kufanya maandamano. Sasa chama kilikutana kule na wakaja na azimio la kufanya maandamano.
Ambao majina yetu yameambatanishwa hapa chini, tuliokutana hapa Mtwara kati ya tarehe 4 hadi tarehe 6 Machi 2024 kwa niaba ya wanachama, wafuasi wanaotuunga mkono na kwa niaba ya Watanzania wote wanaopenda mageuzi ya kisiasa, kiuchumi na kijamii katika nchi yetu, tunasema yafuatayo. Namba 2, tumechoka kuvumilia dharau na ukaidi wa Chama cha Mapinduzi wa kukataa madai ya haki na ya muda mrefu ya Watanzania ya kuipata na katiba mpya, mfumo mpya na wa kidemokrasia wa uchaguzi na mfumo bora wa kiuchumi utakaohakikisha kila Mtanzania anapata nafuu katika hali yake ya maisha, huduma bora za kijamii hususan afya, elimu, maji na umeme. Mwaka 1991, ndugu wa Tanzania, mtakumbuka tume ya Rais ya mfumo wa chama kimoja au vyama vingi vya siasa maarufu kama Tume ya Nyalali iliyoundwa na marehemu Rais Ali Hassan Mwinyi ilipendekeza kutungwa kwa katiba mpya na ya kidemokrasia kwa ajili ya Tanzania mpya ya mfumo wa vyama vingi vya siasa. Tume ya Nyalali ilipendekeza pia kuundwa kwa mfumo mpya wa kidemokrasia wa uchaguzi utakaokuwa na tume huru ya uchaguzi na sheria mpya na bora za uchaguzi zitakazohakikisha uchaguzi huru wa haki na unaoaminika. Mauaji, utesaji, ukandamizaji mkubwa wa haki za Watanzania katika upana wake.
Miongoni mwa mambo ambayo aliyazungumza Freeman Mbowe ilikuwa ni Machi. Walikutana pale Mtwara, wakatoka na azimio la Mtwara na kuyafanya maandamano ambayo kwa tafsiri ya wengi maandamano yaliyofanyika kwa mafanikio sana kwa sababu yalikuwa ya amani kweli kweli. Yale ya mwezi Machi yale, na mambo ambayo alikuwa akiyadai umeyasikia hapo, masuala ya tume huru, Masuala ilikuwa pia kuna miswada ile ya uchaguzi bungeni ilikuwa ikiendelea, walikuwa wakipinga isisainiwe, isipitishwe na bunge. Hayo ndio ilikuwa baadhi ya madai ambayo walikuwa wakiyatoa pale Mtwara baada ya kukutana na kutoka na walilolipa jina Azimio la Mtwara. Mwaka huu wamefanya maandamano mara mbili na hiyo ilikuwa ni mara ya kwanza mwezi Machi 2024. Sawa, huyu hapa Freeman Mbowe akiendelea kuzungumza pale Mtwara wakati akitangaza hayo maandamano.
Sasa CCM ya Rais Samia inajiandaa kuiba kura na kuvuruga uchaguzi wa vitongoji, vijiji, mitaa wa mwaka 2024 na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Katika kipindi chote ambacho serikali imekataa mabadiliko ya msingi ya kisiasa, kikatiba na kisheria, hali ya maisha ya Watanzania imeendelea kuwa mbaya, mbaya na mbaya zaidi. Ufisadi, ubadhirifu, wizi wa fedha na mali za umma, utapanaji wa rasilimali za taifa letu umeongezeka mwaka hadi mwaka.
Haya, Freeman Mbowe huyo tukikumbuka kuhusiana na yale ambayo alikuwa akiyatangaza. Nimeona na wewe ujumbe wako ukituandikia. Huyu anaitwa Mwasiti kutoka Mwanza. Kaka, mimi tukio nalokumbuka 2024 ni mchungaji aliyefariki, alafu muumini wake akamweka ndani akijua taamka tena. Du, niliogopa sana. Karibu Mwanza kakaangu. Hili la juzi juzi hapa eh. Na ni miongoni mwa matukio yake makubwa ambayo anayakumbuka kwa mwaka 2024. Paul Jackson kutoka Manungula, Singida. Huu mwaka upite na mambo yake. Mama Abu wa ukweli kutoka Amboni, Tanga. Tukio la mtoto albino kuuliwa kukatwa viungo Geita, baada ya uchunguzi akabainika baba mzazi. Ilikuwa ni Geita, Kagera? Kagera. Ilikuwa ni Kagera eh.
Malizia mwambie.
Baba mzazi akabainika na padri amehusika Kagera.
Ah, ni Kagera.
Kagera.
Afu bado haijabainika.
Bado kesi inaendelea, kwa hiyo kesi iko mahakamani.
Kesi ipo mahakamani. Na juzi ndo ilitakiwa kuendelea, lakini padri kumbe alipelekwa kwenda
Ameenda kupimwa Dodoma, kupimwa mento.
mento.
Wanahisi kwamba
Zimo au liliyumba. Hapa ndugu zake sasa ndo ndugu zake sasa kukutana nao ndo wanaanza kusubiri.
sawa.
Ah, mbona zamani yule. Ah, ni makopo kabisa. Lakini sasa mahakama inasema hatutaki kutusimulia ndugu, sikilizeni ripoti ya daktari itatuambia.
Haya, sawa, nimekukumbusha kuhusiana na tangazo la maandamano ya mwaka huu 2024 pale Machi ya Chadema, lakini pia mwezi Septemba tarehe 23 yakafanyika mengine ambapo chama hicho pia kupitia mwenyekiti wake Freeman Mbowe kilitangaza maandamano Dar es Salaam yaliyopangwa kufanyika tarehe 23 kwa lengo la kushinikiza serikali kuwaeleza wanachama wao ambao wamepotea wapo wapi. Naikumbuka hii ambayo hii haikufanyika au ilifanyika kwa kiwango kidogo tofauti na yale ya awali. Tafsiri yako ilifanyika kwa kiwango kidogo.
Maandamano yalifanyika. Mwenyekiti si alikamatwa na viongozi wengine wakiwa kwenye maandamano. Yalifanyika.
Kumbe tafsiri hiyo maana yake tayari imefanyika.
Sasa basi, waheshimiwa viongozi, kwa sababu bado tuna msiba, tumekubaliana kwamba tuna msiba kwa sababu kuna viongozi wetu hatujui wako wapi. Kwa sisi kama chama hatujamaliza msiba. Tutaendelea na msiba wetu kitaifa, na bendera zote za chama zitapeperushwa nusu mlingoti. Sawa sawa, hadi tuwajue wetu wako wapi, wako hai, wako mauti. Lingine, kuanzia siku ya Jumatatu tarehe 21 mwezi huu, tarehe 23 mwezi wa 9. Mkumbuke nilitangaza tarehe 21, tunategemea tuone hatua za watu kuwajibika zimeanza. Kama hawatachukuliana hatua wenyewe kwa wenyewe huko, sisi kuanzia tarehe 23 Jiji lote la Dar es Salaam, kila kata, kila mtaa. Mko tayari? Tutaanza, naomba tuelewane. Ndugu zangu, tumekuwa tunafanya utani mara nyingi. This time round hatuna nini? Wakati huu hatuna nini? Hatuna utani. Naomba mtulie. Nasema kuanzia Jumatatu, kuanzia sisi tutaingia barabarani kudai tunachoona ni uhai wa watu wetu waliopotezwa, unless serikali imechukua hatua za haraka na za makusudi kuwarejesha watu, kujiuzulu na watu wote kuwajibika kwa mujibu wa tamko letu la leo.
Lenzi.
Hiyo ilikuwa ni tangazo la mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe kuhusiana na azimio la kufanya maandamano wakati wakidai baadhi ya wanachama wao kutokuonekana. Tutakuwa tukiendelea kukumbushana matukio yaliyojiri mwaka 2024. Lengo letu ni tufunge huu mwaka vizuri, tukiwa tunakumbuka mwaka huu tunauachachaje. Na nimekuona pia umeendelea kutuandikia matukio mengi sana mnayoyakumbuka kwa mwaka 2024. Asante pia kwa marafiki zetu pale YouTube. Nimekuona Richard Mchele anasema tuko pamoja sana wana EastAfricaRadio. Lakini pia Hussein balozi wa Ilemi Mbeya kule anasema good morning, na anasema pia anatufuatilia kupitia ukurasa wetu wa YouTube. Endelea kuandika maoni yako hapo na mitazamo yako na mambo gani ambayo unakumbuka kwa mwaka 2024, tutakuja kuyazungumza vizuri sana hapa. Tunayo mengi pia. Kila siku tutakuwa tukikupa tukio moja moja ili na wewe pia ukumbuke.
Na wakati mwingine unaweza kukuta kumbukumbu inakuja labda tukio la jana.
Yote ni mwaka huu. Yote ni mwaka huu.